Anderson Sangala, mkazi wa Kongwa, kijiji cha Sagara A. Huyu marehemu ni mtoto wa mjomba wangu Yusto Ndugai, ambaye ndio kamzaa Jobu Ndugai, na mama yangu mimi wamezaliwa na kike wote. Kwa hiyo ni kaka yangu binamu. Nimeguswa na msiba huu, nimepata taarifa jana. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Mara mnaweza kaa ndugu mkaa wengi, lakini kuna mmoja mkaa naye karibu sana. Mimi huyu ni ndugu yangu wa karibu. Shida yake ilikuwa shida yangu, shida yangu ilikuwa shida yake. Kwa kweli nimepata pengo kubwa, tumepata pengo kubwa la kifamilia, kwa sababu alikuwa ndio mtu wetu wa karibu tunayemtegemea. Taifa limtegemea, lakini hata familia na sisi tulimtegemea. Basi tumo humu ndani, tunaendelea na mipango ya mazishi. Mazishi tuenda kuzika kwetu Kongwa. Kwa hiyo tuko hapa kwake Dodoma alikokuwa naishi, lakini baada ya hapa mazishi tumepanga Jumatatu. Jumapili kutakuwa na maombi kwenye uwanja wa mpira pale Kongwa. Kwa hiyo watu wengi watakusanyikana pale, kutakuwa ibada, na Jumatatu itakuwa ndio ibada yake ya mwisho ya kwenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tunashukuru mliotutembelea waandishi wa habari, muendelee kushirikiana na sisi kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu akawatangulie zaidi. Amina.
Labda marehemu anaacha alama gani kubwa sana hasa eneo la Kongwa ambapo ndiko alipokuwa anazaliwa na ndiko alipo mbunge katika eneo hili lile?
Kwanza tumeacha alama ya alijenga shule za kata, vituo vya afya. Hakuna kijiji kwa sasa hakuna kijiji ambacho hakina zahanati. Vijiji vyake vyote vina zahanati. Kisha umeme nao aliusambaza. Mapungufu mengine yalikuwepo, na kama mwanadamu huwezi kukamilika 100%. Hatuwezi kusema amefanya yote 100%, lakini kuna mengine yaliyojitokeza ni upungufu wa binadamu ambayo kila mmoja ana mapungufu hayo. Huwezi kuwa 100%, wewe sio malaika, ni mwanadamu.
Kwa majina naitwa Baraka Joseph Miogo, ni mkazi wa kijiji cha Laikala. Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni kakaangu ambaye amezaliwa na baba mkubwa, tumezaliwa na kiume wote. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa ya msiba huu, nilipatwa na masikitiko makubwa sana. Maana juzi nilienda kwake nikipeleka matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye kata ya Sagara. Nikaongea naye mambo mengi pale nyumbani kwake. Akasema, mdogo wangu, tuko pamoja. Shika hii hela ya mafuta utaweka kwenye pikipiki mafuta kurudi nyumbani. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa hii nimejisikia masikitiko makubwa sana. Hatuna namna. Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu yetu apumzike kwa amani.
Mlimpitisha katika kura za maoni. Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake katika uongozi wake ambao kama angefanikiwa kuwepo? Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake?
Kwanza alishatuletea habari ya kujenga kituo cha afya kwenye kijiji chetu cha Laikala A. Tulishakuwa na taarifa hiyo, kwa hiyo tulikuwa na malengo tulivyompitisha kituo kile kitajengwa kwa 100%.